Kwanza kakutana na gari Volkswagen. Mpaka leo rangi yake ya maziwa kama hiyo suruali yako. Katopita fya Volkswagen zile za zamani. Ah, hii mbona Volkswagen inakwenda huku mbio? Mimi mbele yangu kuna kijana wa usalama. Nikamuuliza, wewe Ali, mbona tuna watu wanakwenda mbio hivi? Sasa sijui. Sisi tunaona watu wanakimbia. Mpaka tukafika saa 10 hapa pana duka, maduka sasa hivi wanaita pinda mgongo hapa. Watu bado hajafunguliwa maduka pale. Watu wengi wanakwenda huko. Taharuki sasa. Kauza kuna nini? Tunafika darajani pale mimi kuna mtu tukamuuliza kuna nini? Akaniambia makao makuu huko kuna ya risasi. Nikamwambia yule mtu wa usalama, nikamwambia sikiliza, hao askari ushafanya mutiny hao. We usende njia ya darajani. Tukatisha hapa hapa turudi. Tukatisha njia ndani ndani hivi. Tunarudi nyumbani tuna askari majambo yameharibika. Nikafika hapa kwa huyo mkwe wangu, kuna kwa mtoto mdogo ambao huyu mjukuu wangu anaitwa Abeidi. Ndo kazaliwa na siku 40 tu. Kafika pale nikamwambia, kuna nini, kuna nini, kuna nini? Nikakaa. Basi nchisha tulia. Akaja ndugu yangu mwanamume maskini marehemu kafa mwaka jana. Alikuwa akifanya kazi nani immigration. Maarufu akiitwa Ali Daudi, watu wengi wanamjua. Akaja dada kumepita bunduki huko. Sijui kumepita nini. Lakini gari ya mzee nimeiona. Yeye mwenyewe hayumo ndani ya gari. Yule ndugu yangu ananiambia. Nikamwambia, midhali kuna bunduki huko. Hawezi kumtia kwenye gari hiyo. Lazima atamtia kwenye gari nyingine. Basi kuna shemegi yangu mama ndugu yangu. Akaja akaniambia, arudi huko. Lakini kuna tatizo huko. Na mzee sijui yuko wapi. Hivyo. Kapiga simu watoto wake walikuwa Mbweni kwao. Pia Amani, huku nimesikia kuna hili na hili na hili. Nyie mnajua lolote baba yenu yuko wapi? Wao hakutaka kuniambia haraka. Wakaniambia, we tulia. Sisi tunajua baba yuko wapi.
Wao wanasema.
Wananiambia mimi sasa. We tulia, sisi tunamjua baba yuko wapi. Sasa mimi nikaambia pale nyumbani, nikaambia watu wangu waliokuwa na, nikaambia sikukwambia ni mimi. Kama hiyo gari ya mzee imeonekana haina mtu, hawa hawawezi kumtia gari ile, madhali kuna ghasia hizo, watamtia gari nyingine, ushampeleka pahala kumficha huyo.
Watakuwa
Mimi huyo nasema. Kimya kimya kimya, nikakamata simu. Kampigia simu Kisasi marehemu. Akapokea mke wake naye marehemu hivyo hivyo mama Kisasi. Mama Kisasi we, na mama shikamoo marhaba vipi? Nikamwambia mzee Kisasi yupo? Akaniambia akatoka. Kenda huko aliko pigwa mzee.
Kaona.
Kenda hospitali. Mzee kapigwa, sijui kama kafa. Nikaona kapigwa pengine kaumia. Tu. Nikamwambia msikiliza mama Kisasi huyu, kaniambia kwamba mzee kapigwa. Tena yuko hospitali. Ushalizunguka jamii tena utu usende. Nikamwambia hapana. Nitakwenda. Mama usende, nikamwambia nitakwenda. Kaingia ndani nikamwambia nipeni buibui. Nikachukua buibui nikavaa nikafunga kizoro nikesha nikamwambia hanifati. Tukatoka moja kwa moja nyuma huku kwa juni hapo. Mpaka tunaingia hospitali Mama Mapinduzi. Tunaingia pale askari washajipanga mstari kutoka kule mpaka huku. Kuna ruhusa mtu kuingia pale ndani. Sasa mimi naingia pale na yule kijana. Wakanizuia. Jeshi wakazuia. Sasa mimi na mwanangu mmoja nilimlea anaitwa Haji Mrisho, nafikiri mnamkumbuka. Kuna watu wanaweza kumjua juu Haji Mrisho. Alikuwa kwenye jeshi, baadaye alikuwa ako pale pale katika wale waliosimama, naye akawa mmoja. Akaniona, akamwambia wenzake, akamwambia mama huyo mpisheni. Wote wakaweka silaha chini, Wakanipisha, nikaingia ndani, hakuna mtu. Yuko wapi bwana? Nkambwa yuko chumba kile, kuna mtu kaniambia chumba kile. Nkaenda hospitali mpya ile, Mapinduzi mpya. Kwenda pale nikakuta mtu kesha kufa, kalazwa kwenye stretcher pale chini pale, mzee yuko huko ndani. Nikafungua mlango tena, mzee ndo kisha kufa, kishafunikwa. Lakini mimi bahati mbaya kulikuwa hakuna watu wa kupiga kamera, maana wenzetu hawa Ulaya hawa
Picha ile tukio limepita.
ingekuwa ipo ile. Kamfungua bwana hapo basi, palikuwa na kazi. Kazi hapo haikuwezekana kutoka. Akatoka bwana mmoja na vile vile marehemu, akamwendea mwanamke mmoja anaitwa Biasia Amuri, yeye alikuwa ni metroni pale hospitali. Akaenda akamwambia, Mama Fatuma kaingia kule ndani, lakini hivyo anavyofanya haijuzu, kwa sababu hivyo anavyomkumbatia mzee sijui inajuzu, sijui tufanyeje sasa, sasa tunaogopa kuingia pale. Yule Biasia akasema hata mimi kwenda sio, lakini tumuite daktari. Akaitwa daktari, na hadithi yote hadithi. Daktari akaeleza kwamba mzee kishakufa, lakini mama yuko kule hataki kutoka. Daktari akamwambia mwacheni.
Itakwisha, itakwisha.
Daktari akamwambia mwacheni, afanye anavyotaka,
Msimuondoe.
msimuondoe, ataondoka mwenyewe. Kagaragara, sijui nilichokifanya sijui. Sasa watoto wangu huku ndio wakaenda wakachukuliwa na wao, na wao waliwapitia jeshi wale, wajifundisha majeshi, walikwenda katika nani kujifundisha majeshi, wakapewa nguo zao za jeshi na wakavaa, wakaja pale. Sasa walipokuja pale tena mimi